Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ebana, wengi tumekuwa tukifahamu sakata zima la msanii Rayvanny pamoja na mzazi mwenzake Fahyma. Limekuwa ni sakata ambalo limetrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Ukiangalia Rayvanny alikuwa akimtupia sana maneno Fahyma, lakini pia Fahyma na yeye alikuwa akirudisha mashambulizi, na kila mmoja alikuwa akianika siri za mwenzake bila kujali ni nini ambacho kitatokea hapo mbeleni. Lakini kwa sasa hivi tunafahamu Fahyma ebana ni mjamzito, lakini anapitia changamoto nyingi sana katika maisha yake. Ukiangalia saluni ambayo alikuwa akiimiliki ebana, vitu vyake vimetolewa nje, na tulishuhudia Juma Lokole aliweza kuianika waziwazi kwenye mitandao ya kijamii kwamba Fahyma ile fremu yake ya saluni ameshindwa kabisa kuilipia kodi ya fremu, na mwenye fremu yake basi amemtolea vitu vyake nje na kufunga fremu yake. Na Juma Lokole aliweza kuzianika hizo taarifa waziwazi kwenye mitandao ya kijamii. Na kitu ambacho Fahyma kwa sasa hivi anacho basi ni lile duka la nguo ambalo analimiliki na kulimudu, na kwa sasa hivi ndicho kitu ambacho kinampa kiburi Fahyma. Yani ana duka tu moja, lakini saluni tayari imekwisha filisika, na kwa sasa hivi unaambiwa Fahyma hana uwezo tena kulipia ile fremu ya kodi ya saluni. Sasa baada ya mambo yote hayo kutokea, bana, siku ya leo msanii Diamond ameshindwa kabisa kujizuia baada tu ya kuulizwa na moja kati ya mwandishi wa habari kwamba una kipi cha kumshauri rafiki yako, mtu wako wa karibu, ndugu yako msanii Rayvanny baada tu ya kuachana na mke wake Fahyma. Bana, msanii Diamond kitu cha kwanza amezungumza kwa hisia kali sana na kudai kwamba kitu cha kwanza anamfahamu vizuri sana Fahyma na anajua kabisa kosa litakuwa la msanii Rayvanny na wala sio kosa la Fahyma, kwa sababu anamjua pia msanii Rayvanny. Lakini pia msanii Diamond amedai kwamba sio vizuri sana kuingilia mambo ya watu, lakini ana kitu cha kuzungumza, na akadai kwamba Fahyma kwanza kabisa ni mwanamke na nusu, ni mwanamke ambaye ni mvumilivu sana. Ukiangalia alimkubali msanii Rayvanny tangu kipindi ambacho Rayvanny yupo katika record label ya WCB. Rayvanny ameanza zero, hana chochote, Fahyma alikuwa naye karibu, na ukiangalia alikubali kuishi naye, alikubali kuishi maisha yote ambayo Rayvanny alikuwa akiyapitia kwa kipindi hicho. Na ukiangalia Rayvanny alikuwa hana chochote cha kumpatia Fahyma, lakini Fahyma aliamua kumvumilia, na mpaka Fahyma kufikia hatua ya kumzalia mtoto, basi Rayvanny hakutakiwa kufanya hichi kitu ambacho amemfanyia Fahyma siku ya leo. Msanii Diamond amedai kwamba yeye binafsi hajui ni sababu ipi ambayo imemsababisha msanii Rayvanny akaachana na Fahyma, lakini kitu cha pekee ambacho anakijua ni kwamba Fahyma ni mwanamke fulani hivi ambaye ni mvumilivu, lakini pia ni mwanamke ambaye anampenda sana msanii Rayvanny na hawezi kumwacha kirahisi, na huenda Rayvanny ndiye ambaye amemchoka Fahyma na kuamua kuachana naye, kama ambavyo watu wengi wamekuwa wakizungumza kwenye mitandao ya kijamii kwamba Rayvanny ni muhuni tu, na Rayvanny amekuwa anatoka na wanawake tofauti tofauti mbele ya macho ya Fahyma, na Fahyma alikuwa anavumilia sana kwa kipindi chote hicho. Sasa unaweza kuona mpaka msanii Diamond anaamua kumtetea Fahyma na kuona kwamba ni mwanamke fulani hivi ambaye ni mvumilivu sana, lakini pia ni mwanamke ambaye alimheshimu sana msanii Rayvanny tangu kipindi ambacho Rayvanny alikuwa katika record label ya WCB, hana chochote, yani alikuwa zero kabisa, na msanii Diamond amemshauri sana Rayvanny kwamba amekosea kumwacha huyu mwanamke. Ni mwanamke fulani hivi ambaye anajitambua, anajiheshimu, lakini pia ukiangalia ni mwanamke ambaye anapambana kutafuta riziki kwa ajili tu ya kuendelea kukuza lile jina lao, lakini pia kumsaidia mwanaume wake na waendelee mbele. Sasa akamshauri tu kwamba Rayvanny bana, hebu anatakiwa yule mwanamke kumbembeleza, na Diamond anakwambia wanawake wanapenda kubembelezwa. Sasa Rayvanny kitu ambacho amekifanya ni kitu kibaya sana, na amechukizwa sana na kile kitendo cha Rayvanny eti kutuma watu kwenda kuchukua gari ambalo alimpatia zawadi mwanamke wake siku ya Valentine, siku ya wapendanao. Ni udhaifu mkubwa sana kwa mwanaume kuchukua kitu au kumnyang'anya mwanamke kitu ambacho tayari ulikwisha mzawadia au mnunulia kiwe cha kwake. Sasa kuna maana gani kwamba ulimnunulia kiwe cha kwake alafu baadaye unakuja unampokonya au unamnyang'anya kwa ajili tu ili mradi tu kwamba mmeachana? Hiyo sio sababu ya msingi. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada tu ya Diamond kutoa ushauri wake wa wazi kwamba Fahyma ni mwanamke mzuri, Rayvanny anatakiwa kulijua hilo na kuamua kumrudia mwanamke wake? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.